Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman amesema serikali inamaliza mpango wa kuandaa taratibu za kisheria ili kuwapandisha mahakamani watu hao ambao wanachangia ongezeko la vitendo hivyo katika jamii. Mheshimiwa Shadia amesema hayo katika kijiji cha Majinga, shehia Kiungoni, wilaya ya Wete, alipotembelea familia ya Bi Siti Ali Fakihi kwa lengo la kumpa pole kufuatilia watoto wake watatu kudhalilishwa huku mmoja akiwa na ujauzito.
Hili swala kwamba la kukaa limeshatokea swala kama hili, mkasema mkae kwenye mkeka mwasuluhishe, hili si swala mwafaka, wala serikali halipendelei swala hili. Na sasa hivi tuna taratibu, mzee yoyote atakayegundulika kama amekaa kwenye mkeka akasuluhisha swala hili, basi naye anahusika kama anashtakiwa kama ni mhusika wa lile swala, tunamshtaki. Ikiwa mzee, ikiwa askari, maana kuna baadhi ya maskari na wao wanayo tabia hii. Ukifika kituoni pale wanakuambia kalimalizeni nyumbani. Hii sio haki.
Akielezea tukio hilo, Sheha wa Kiungoni Omar Hamis na afisa ustawi wa jamii wilaya Wete Harbu Suleiman wamesema wanaendelea kufuatilia tukio hilo katika vyombo vya sheria na kubainisha kwamba jamii ya eneo hilo bado inatawaliwa na muhali katika vitendo hivyo.
Tunalifuatilia kwa njia moja au nyingine katika kuona kwamba ile haki ya watoto ambayo iliyovunjwa ifike pahali yule mtuhumiwa ambaye amefanya jambo hilo achukuliwe hatua inayostahili.
Rushwa muhali hapa inatanda kwa masuala haya, mara nyingi ufikiriwa kuwa hata kama yashafika ustawi wa jamii, basi tuyakalie chini huku sie wenyewe, tuachane na ustawi wa jamii, tuachane na polisi, tuachane na sheha yetu, yamalize hapa. Sasa yanakuwa masuala haya yanatusumbua kuwa hayafikii ile.
Wakati huo huo, Naibu Shadia alionana na kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba Haji Hamisi kujua namna kesi hiyo inavyoendelea katika vyombo hivyo vya sheria.
Na kwa sababu wananchi yamewatacha yale masuala huko alikokimbilia kutoka taarifa na kwa juza wananchi akakamatwa. Baada ya kukamatwa akafikishwa kituo cha polisi Fuoni. Sisi kama husika ile kesi tukaarifiwa, tumetuma askari wetu kwenda kumchukua yule mtuhumiwa ili aletwe Pemba hapa kwa ajili ya kwenda kumpeleka kwenda kumfikisha kwenye nini mahakamani kama taratibu zinavyoelekeza.
Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.